Vitalis, mambo vipi?
Poa poa.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu sasa hivi naendelea vizuri. Na nimefika uwanja wa mazoezi kidogo, naendelea na mazoezi mepesi, namshukuru Mungu.
Labda mpaka sasa madokta wanasema shida kubwa ni nini?
Shida kubwa ni injury niliyoipata, nilipewa mapumziko ya siku kadhaa, kwa hiyo namshukuru Mungu naendelea vizuri. Nimefika jana na leo nimeanza mazoezi mepesi na naona kwamba namshukuru Mungu, naamini siku chache mbele nitakuwa vizuri.
Ni mguu ilikuwa eh?
Da, ilikuwa injury ya mguu ya kidole cha kulia.
Haja kubwa ya washabiki wa Polisi Tanzania ni kumuona pia Vitalis Mayanga akiwa uwanjani akiendeleza lile gurudumu, ikiwa amebakisha michezo minne tu kwenda kukamilika kwa ligi kuu ya NBC, na ikiwa tulizungumza na kocha akasema malengo yenu Polisi Tanzania msimu huu ni kumaliza ligi katika nafasi zile nne za juu. Kama wachezaji mkikaa mnazungumza nini nyinyi wenyewe, licha ya kwamba walimu wana mafundisho yao, lakini nyinyi wachezaji nini kikubwa mnazungumza?
Nachoweza kusema ni kwamba nafikiri wachezaji bado tuna malengo yetu ni yale yale, kumaliza nafasi za juu, na ndio maana mwanzo tumepambana. Kilichotokea kidogo ni kwamba kuna upepo tu ulipita wa sintofahamu katika timu. Hatukuwa na mwendelezo mzuri kidogo wa matokeo mazuri, lakini tulijitahidi, hatukata tamaa. Benchi la ufundi kama kocha hajakata tamaa, wachezaji tukawa na morali. Nafikiri tumeshinda hizi mechi mbili, tumerudi katika nafasi ya 7. Nafikiri malengo yetu bado yako pale pale, na kama unavyoona mazoezi, watu wanafanya mazoezi kwa morali, wanapambana. Nafikiri naamini katika hizi mechi zilizobaki, nafikiri ni ngumu, sio rahisi, lakini tutapambana na tutamaliza katika malengo yetu nafasi ya 4. Yeah.
Lakini kwa upande wenu nyinyi wachezaji, Vitalis, michezo 26 ambayo mmecheza tayari, ni michezo gani ambayo kwenu ilikuwa ni migumu na jasho kwelikweli mlipambana, kwa sababu nyinyi wachezaji ndio ambao mko uwanjani?
Naweza nikasema kwamba michezo yote ilikuwa migumu kwa sababu ya timu zimejipanga. Unajua raundi ya kwanza ilivyoanza, timu zilizokuwa bora zilionekana na ambazo zilikuwa kidogo dhaifu zilionekana, lakini watu walirudi raundi ya pili wakajipanga. Kwa hiyo naweza nikasema timu zote sasa hivi zimekuwa ni ngumu na zimekuwa ni bora. Kwa hiyo mpaka utoili, yani ukitoili ukipambana, nafikiri ndo unapata ushindi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba timu zote zilikuwa ngumu. Ili kupata matokeo lazima upambane na utoili unaweza kupata matokeo. Yeah.
Wewe ni tukio gani ambalo hutolisahau katika ligi kuu ya NBC?
Nafikiri ni tukio la kuumia. Yaani baada ya kupata injury kidogo nimekaa muda mrefu, na ni injury ilikuwa sio ni ile iliweza kuniweka kwa muda mrefu nje kidogo. Na kwa mchezaji nafikiri unajua ukikaa mwezi mmoja nje au mwezi mmoja na nusu kidogo. Kwa hiyo sijawahi kupata injury kwanza nimeanza kucheza mpira, na nafikiri ndio injury ya kwanza katika kazi yangu. Kwa hiyo naweza nikasema tukio hasa ambalo limenishtua ni ile la kupata injury na kukaa nje kidogo muda mrefu. Yeah.
Kwa namna mwenyewe unavyojisikia sasa, maana kocha anaweza akasema okay, Vitalis anaweza akawa sawa kwenda kukabiliana na wauaji wa Kusini Namungo Football Club. Tunafahamu wakati mko nyumbani mlitoka nao suluhu, sasa mnakwenda katika uwanja wao wa Ilulu, na wenyewe wanasema katika uwanja wao pale mambo yatakuwa mazito kweli kweli, hawaruhusu mgeni pale, ingawa mambo yanakuwaga sio ya kukariri sana. Kwa namna ambavyo mwenyewe ukijiangalia unahisi kwamba unaweza ukacheza.
Naweza nikasema labda ndo nipo uwanjani, yani na ndo maana umeniona nipo mazoezini. Kwa hiyo mpaka nimevaa jezi za mazoezi, nimekuja mazoezini. Kwa hiyo naamini kwa mimi mwili wangu unavyojisikia, naweza nikacheza, lakini kadi ya siku ninavyozidi kwenda, nitakavyokuwa nafanya mazoezi nitaona na of course huwezi kujilazimisha wewe mwenyewe tu, lazima na dokta katika vile vipimo na nini ataangalia kama unaweza kucheza. Lakini kwa upande wangu sasa mimi niko tayari na ndio maana niko uwanjani. Kwa hiyo namuomba Mungu nifanye mazoezi niendelee vizuri, hata nikikosa mechi ya Namungo, lakini nafikiri mechi zinazokuja nitacheza. Yeah.
Mechi inakuja unakutana na Yanga ujue tarehe 22.
Naweza nikasema ni kwamba ndio timu ambayo tuko nayo kwenye ligi moja. Kwa hiyo ni timu kubwa tunaiheshimu, lakini ndio timu ambayo tupo nayo kwenye ligi moja. Kwa hiyo nafikiri sisi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa maana ya kama nilivyosema hapo, kuna upepo kidogo umepita kwenye timu wa sintofahamu, tulikuwa tunapata draw nyingi sana. Kwa hiyo nafikiri hata Mungu sasa hivi naye katuona kwamba tumeshahangaika sana, tumelia sana, katupa ushindi wa mechi hizo mbili. Naamini atatupa tena mwendelezo mzuri wa hizo mechi zinazofuata kuanzia Namungo.
Yeah.
Vitalis, unaona ma striker wenzako namna ambavyo wanafanya. Wewe uliishia zile goli 6 kama sikosei, goli 6 ama 7 hivi. Niweke sawa kwenye hilo, goli ngapi?
Goli 6.
Goli 6. Mpaka sasa hivi tena tulitarajia Vitalis aongeze, lakini mambo hayakuwa mazuri sana, injury na nini vitu kama hivyo. Wewe ukiziangalia hizi mbio za hawa washambuliaji unazionaje?
Kiukweli wanapambana. Kila mfungaji anapambana kadri ya uwezo wake, anatumia nafasi. Nafikiri wako vizuri na anapambana vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba pambano sio rahisi, mpaka sasa hivi hajajulikana anayefanya nini, anayechukua. Kwa hiyo zibaki mechi 4, sio mechi nyingi. Naamini atakayekuwa amebarikiwa na amejaliwa na Mungu, nafikiri ndo atachukua ufungaji bora.
Lakini wewe ukiwaangalia nani anakuogopesha kidogo, anakutisha au unasema huyu unamkubali?
Hapana, wote wanafanya vizuri. Na wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo nafikiri mwisho wa ligi atakayechukua basi ndio atakuwa amefanya, ndo atakayekuwa anatuogopesha. Lakini kwa sasa hivi huwezi kusema kwamba ni nani, kwa sababu unaona wengi wanafanya nini? Wanapambana kufunga, na masteka wengi wanapambana sasa hivi kufunga. Kwa hiyo mimi naamini ligi ikiisha, atakayekuwa amefunga, atakayekuwa ameongoza kwa ufungaji, basi ndio huyo atakuwa amepambana na ndio huyo atakuwa mfungaji wetu. Yeah.
Haya, ukiangalia sasa turudi katika mchezo dhidi ya Namungo. Kama wachezaji nyinyi morali yenu iko vipi?
Kiukweli naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu kuja kama hivi leo mazoezini na nakuta wachezaji wenzangu wana morali nzuri kama hii na wamefanya mazoezi mazuri na wanaonekana, na nimejaribu kufanya nao kidogo leo mazoezi naona. Naweza nikasema namshukuru Mungu kwa kweli, na naamini tumejipanga vizuri. Tunaweza tukafanya kikubwa, ingawa usijua mpira utabiriki, lakini sisi tumejiandaa kupambana na naamini tapata pointi 3 muhimu ugenini. Yeah.
Haya, waambie sasa chochote washabiki wa Polisi Tanzania.
Naweza nikasema kwamba kwanza nashukuru wameniombea, naendelea vizuri, na cha kuambia zaidi ni kwamba waendelee kutupa support timu yao, watuombee, pambane. Sisi tunawaahidi tutafanya vizuri kama kwenye malengo yetu tulivyosema kwamba tunamaliza nafasi za juu, bado ndo tupo kwenye malengo yetu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba waendelee kuwa pamoja na sisi, watusapoti, watuombee. Naamini tutafanya makubwa na watafurahi.
Niwatakie kila la heri.
Asante nawe pia.
Okoyo, habari ya wewe?
Salama ase.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mazoezi yanasemaje?
Mungu anasaidia tumemaliza salama.
Bila shaka ili tizi la kwenda kukabiliana na Namungo.
Bila shaka kabisa ni maandalizi tosha kabisa ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Namungo.
Kama wachezaji sasa mmejipangaje? Kwa sababu tuliona Namungo wakati mko nyumbani kwenu mlishindwa kuwafunga na mkasuluhu. Sasa mnakwenda nyumbani kwao na Ilulu pale katika dimba la nyumbani kwao Lindi, itakuwaje?
Hatuwezi kusema matokeo tu wakati tupo tu kwenye viwanja vya mazoezi, kwa sababu ligi ilivyokuwa hivi kupelekea huwezi ukaenda kumfunga tu mwenzako kirahisi kwake, au huwezi ukakubali kwamba watu wachukue pointi 3 kwako. Umeona? Kwa hiyo sisi tumejiandaa kutokana na mwalimu alivyotuelekeza, na sisi tuko tayari kwa lolote. Tutegemee mchezo mzuri tu, tutegemee mchezo mzuri. Hatuwezi kusema kwamba matokeo yatakuwaje, lakini tutegemee mchezo mzuri.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania. Kwako ni faraja kiasi gani?
Kwangu mimi inanitia motisha, ni chachu ya kuendelea kupambana zaidi, kwa sababu nikiangalia mwenyewe nilipotoka na sasa hivi nilipo, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo ni vibaya sana kukata tamaa. Ina maana mimi hapa nikiona watu wananizungumzia inanipa nguvu zaidi ya kupambana zaidi ya hapa.
Labda unajifunza nini sasa kwa wachezaji ambao wao tayari ni wazoefu sana kwenye ligi kuu tofauti na wewe?
Cha kujifunza ni yale mazuri ambayo wanatufanyia, ambayo wanafanya kwa watu wa mpira wanayakubali, na sisi ndo tunayaiga yale yale. Hicho ndo tunachojifunza sisi kwa wale ambao wametutangulia.
Kama nani labda unamwangalia sana?
Naangalia wote, wachezaji wote Tanzania nawaangalia, afu nawakubali.
Yupo ambao utakuwa unamkubali sana, unasema hata uchezaji wako pengine unaweza hata ukawa unamwangalia yeye, una copy, wanasema vizuri huigwa, lakini vinafanywa katika ubora wa hali ya juu.
Mimi naiga vizuri vyote vya wachezaji wote wa Tanzania hii. Akifanya mtu vizuri na kiiga.
Nini siri ya wewe kuwa bora?
Kuwa bora kwanza Inaanza kutokana na kufata maelekezo ya mwalimu kwanza uwanjani, nidhamu na kujituma basi.
Namungo anapotea?
Uhakika kabisa, kwa sababu maandalizi ni mazuri kwangu mimi na kwa wenzangu, naona tuna hali na morali kabisa.
Shukrani sana.
Asante.
Kasim, mambo?
Poa, vipi?
Safi, pole na hongera kwa mazoezi.
Asante sana.
Unajipangaje kwenda kukabiliana na Namungo?
Nimejipanga vizuri kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo unaofuata dhidi ya Namungo. Yeah.
Ni msimu wako wa pili ndani ya ligi kuu, ikiwa msimu huu inaitwa ligi kuu ya NBC. Share na sisi experience ambayo umeipata.
Experience niliyoipata ni kubwa. Unajua mimi nimetoka daraja la kwanza nimekuja Premier League kwa mara ya kwanza nacheza Polisi, nimecheza msimu wa pili. Kwa daraja la kwanza na Premier League ni vitu viwili tofauti. Premier ina vitu vyake na daraja la kwanza ina vitu vyake. Kwa hiyo experience niliyokuwa nayo huku imeongezeka tofauti na nilivyokuwa mwanzo, na ikichangiwa na mwalimu ambaye ananifundisha mara 50 amenifanya nimekuwa hivi ambavyo watu wananiona sasa hivi.
Nimekuwa nikiwauliza wachezaji karibia wote kuhusiana na ligi kuu ya NBC. Michezo 26 ambayo tayari umeshacheza ukiwa una magoli matatu ndani ya kikosi chako cha Polisi Tanzania. Kama mchezaji, ni mechi gani ambazo ulikutana nazo unasema zile mechi siwezi kuzisahau kwa ugumu ambao tulikutana nao, tulipambana kweli kweli?
Mechi zote ni ngumu. Mechi ni ngumu, lakini mechi ambazo huwa hatuzisahau kama wachezaji au kama mimi mchezaji ni mechi ambazo huwa tunapoteza. Mechi ya kwanza ambayo nilipoteza na Geita goli 3. Mechi ya pili ya Azam nilipoteza goli 3. Zile ni mechi ambazo binafsi mimi siwezi kukaa nikazisahau kwa sababu ni matokeo ambayo huaga hatuyatarajia, ni kupoteza kwa goli nyingi. Yaani sio nature yetu kupoteza kwa goli nyingi. Kwa kwanza sipendi kupoteza mchezo, sipendi kushindwa. Kwa hiyo inapotokea nashindwa kama vile huaga inaniumizaga sana. Kwa hiyo ni mechi hizo mbili ambazo siwezi kukaa nikazisahau.
Ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania mna wachezaji ambao ni wakongwe katika ligi kuu, wameshazoea kucheza ligi kuu. Wewe ukikaa nao huwa mnazungumza nini? Kwa mfano Metacha Boniface Mnata, Saidi Juma Makapu, lakini pia yuko Tarik Seif Kiakala na wengine.
Huwa tunazungumza changamoto za mpira za ambazo walipotoka na ambapo tulipo, kwa sababu wenzetu wamepitia timu kubwa. Timu kubwa na timu hizi ambazo za kawaida hizi za kwetu ni tofauti. Kuanzia facility za kwao na za kwetu ni tofauti. Kwa hiyo tunajaribu kutuhamasisha kwamba kufika kule inawezekana. Kwa hiyo wanatuhamasisha ni kwamba bwana, hapa ulipo bado kuna kule, kule ni bora kuliko hapa. Kwa hiyo jitahidi ufike pale. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanatuhamasisha sisi kuweza kufika walikotoka, na wao wanatamani kurudi walipotoka. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi mnatajwa mnafanya vizuri katika kikosi cha Polisi Tanzania. Wewe mwenyewe unaposikia unazungumzwa kwamba Kasim Haruna Toyota anafanya vizuri, wewe unakuwa unajisikiaje kwako?
Huwa najisikia vizuri kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi nzuri alafu watu wakaona. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri watu wakaona kwamba kazi unayoifanya ni nzuri, wewe kama wewe ambaye unafanya sasa unajitahidi kuongeza, usishuke pale ambapo upo, uongeze zaidi ili watu wazidi kuona ulichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi na feel proud yani kwamba watu wanaona ninachokifanya.
Na malengo yako ni yapi?
Malengo yangu ni siku moja kucheza professional. Natamani kucheza professional na ni target ambayo nimejiwekea mwenyewe na naamini sio muda mrefu litakamilika.
Tutarajie goli la 4 5 na kuendelea huko.
Yeah, yanaweza kafika hata 7.
Shukrani sana.
Asante.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo. Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.